Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo nimebahatika kupata exclusive interview kati ya Officiallynn ambaye ni mmoja kati ya watu ambao walishawahi kutoka kimapenzi na Nasibu Abduli, majina kupewa na wazazi, alimaarufu kama Chibu Dangote ama Diamond Platnumz. Na interview nzima ilikuwa inaongelea namna ambavyo Officiallynn amekwaruzana na Nasibu Abduli na akasema, e bwana, inabidi kuletee mpaka message za siri ambazo zimepatikana ili uweze kujua ni namna gani ambavyo ni kweli kabisa hawa watu wameingia kwenye ugomvi mzito zaidi. Lakini sasa kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, na ningetamani uhakikishe kwamba unakuwa ni jamii ya sisi, unajipatia kila habari punde zinapokuwa zimetokea. Hakikisha umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengere ambacho kimeandikwa turn on post notification. Then Has Billion naungana na wewe very soon kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa jana ilikuwa ni siku ya skendo sana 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 sana, na skendo ilikuwa ni kati ya Officiallynn pamoja na Diamond Platnumz kwa kusemekana kwamba walikuwa wamejibizana maneno ya dharau, maneno mabaya kuliko kawaida. Has Billion nilivyopita kwenye peji zingine nikawa najaribu kuangalia, je, hili lina ukweli ndani yake, nini ambacho kinaendelea? Nikaona ni kweli kabisa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea, na mpaka kwenye page mama zaidi ya Diamond Platnumz kabla hajafuta aliweka pia baadhi ya status ambazo zilikuwa zinaonyesha namna ambavyo alikuwa anajibizana na Officiallynn. Mambo yalikuwa ni mengi sana sana sana, lakini imebidi nikusogezee pia hii conversation ukasome wewe mwenyewe, angalia ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Then Has Billion, mimi nitaachana na wewe kwa kukuinform tu ya kwamba tayari hawa watu hawako vizuri, hawana maelewano kama ilivyokuwa zamani, na kisa ni kuingiliana kwenye ulimwengu wa mapenzi, kwa sababu tayari Diamond ameoza na amekufa nyanga nyanga kwa Tanasha Donna, na Officiallynn anahitaji kuchafua yale mahusiano, kitu ambacho Diamond hajakubaliana nacho. Tuanze tukasome hizi taxi, mimi na wewe wote kwa pamoja, na kisha mimi nitakuacha like this way. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo story nzima ilikuwa, lakini nje ya hapo labda tuamue kutia chumvi tu, lakini taxi zote zilikuwa zimeanzia hapo, na wakati najaribu kuzichukua zote Diamond alizifuta haraka, nikasema sio case, inabidi niwasogezee pia muone kipi ambacho kilikuwa kimeendelea, au sio? It is like that way. Sema kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi tena kupitia hapa ndani ya HBTV. I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.